Kupitia hafla hii wakulima watano kutoka wilaya ya Mvomero watapokea fidia ya hasara waliopata kwa niaba ya wenzao, na nimejulishwa wawili kati yao sehemu ya mazao yao yaliathiriwa na mafuriko na wengine watatu sehemu za mashamba yao yaliathiriwa na visumbufu, hali iliyopelekea wakulima hao kupata mavuno pungufu. Kwa kuwa wakulima hao walivuna mazao pungufu, leo watalipwa sehemu ya kile kilichopotea kufuatia madhara ya majanga yaliyowapata. Kwa ujumla fidia itakayotolewa ni shilingi milioni 23. Naomba tuwapongeze ndugu zetu hao. Toa wito kwa wakulima wote nchini. Wanaweza kuwa ni wakulima tu kwa maana kilimo cha kawaida, wakulima wakati, pengine na wakulima wote ambao wanalima mashamba makubwa, kwamba ni wakati mwafaka sasa wakulima kuwekeza katika bima ya mazao. Na hili niseme kwamba katika mashirika ya bima hapa duniani mimi nao yaheshimu na nao yaaminia ni shirika la bima la taifa la Tanzania. Naomba mwapigie makofi. Huduma ya mazao oye! Huduma ya mazao oye! Kwa hiyo ndugu zangu, ni wakati mwafaka mimi nikiwa ndo mtendaji mkuu ndani ya wizara yetu ya kilimo kwamba wananchi wawekeze katika bima ya mazao na matunda watayaona.
Mafanikio zaidi ya wakulima 5,562 wameweza kujiunga katika huduma ya bima ya mazao. Idadi hii inajumlisha wakulima wa pamba, mpunga, mahindi pamoja na pareto. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, wakulima zaidi ya 10,716 katika mikoa ya Simiyu, Morogoro, Njombe na Iringa wameweza kupewa elimu ya bima, faida zake na jinsi inavyofanya kazi.
Hii nimepokea hundi yangu naweza ikathamani ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo nimefaidika. Kwanza nilitia mtaji kama 800,000 shambani, na leo hii kutokana na uharibifu niliopata na bima imeweza kunilinda kwa sababu bima yangu kidogo ilikuwa kubwa, nimepata kama milioni 1. Kwa hiyo pia mimi imenitosha kuweza kurudi shambani, kuweza kujipanga upya na nikakata bima tena ili iweze kuwa ulinzi kwa kilimo changu kijacho.
Na wakulima ninawashukuru sana kwa kuweza kutumia bima ya mazao. Kama nilivyowasihi awali, muendelee kuwa mabalozi huko mnakoenda ili watu wengine waweze kujiunga na bima ya mazao zaidi, ili tuweze kujikwamua na majanga. Majanga hayagongi hodi, tunategemea yanakuja kwa ghafla. Kwa hiyo unaweza ukasema mwaka huu hujapata, lakini mwaka ujao yakaja yakatokea. Kwa hiyo tujiwekee utaratibu na utamaduni ambao utatusaidia huko baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalize kwa kuwashukuru NIC. Kwa kweli, pamoja na kuelewa kwamba kasumba za protokali za ofisi ya serikali, wao wametuonyesha utayari mkubwa sana wa kulipokea jambo hili na kupokea mradi huu na kuijumuisha bidhaa hii katika orodha ya bidhaa zao. Ni faraja kubwa sana kwetu na kwa mshirika wetu AGRA, ila ni faraja zaidi kwa wakulima ambao kupitia mtandao mkubwa wa NIC sasa wataweza kufikiwa na kuhudumiwa.